Siku ya 100 inakuja, wakati ambapo Ukraine imetangaza kuwa Urusi kwa sasa inadhibiti sehemu ya Ukraine ikiwemo Crimea na maeneo ya Donbas yaliyotekwa mwaka 2014. Baada ya kushindwa katika azma yao ya kuuteka mji mkuu Kiev, majeshi ya Urusi sasa yameelekeza juhudi zote katika kuiteka Ukraine Mashariki, jambo ambalo huenda likaupelekea mzozo huo kujikokota na kuchukua muda mrefu zaidi. Mapigano makali sasa yako Severodonetsk katika eneo la Donbas, ambapo asilimia 80 ya eneo hilo tayari lishatekwa na Urusi, ila majeshi ya Ukraine yanaweka upinzani mkali bado. Rais Volodymyr Zelensky hapo Alhamisi alisema Ukraine imepata ufanisi kiasi cha haja katika mapambano hayo ya mashariki. Acha vita viendelee. Marekani itaitumia Ukraine mifumo ya juu zaidi ya rocket kuisaidia kujilinda, Rais Biden ametangaza. Silaha hizo zilizoombwa kwa muda mrefu na Ukraine ni kusaidia kushambulia vikosi vya adui kwa usahihi kutoka umbali mrefu. Hadi sasa Marekani ilikuwa imekataa ombi hilo kwa kuhofia silaha hizo zinaweza kutumika dhidi ya shabaha nchini Urusi. Lakini siku ya Jumatano Bwana Biden amesema msaada huo utaimarisha msimamo wa Kiev wa mazungumzo dhidi ya Urusi na kuleta suluhu la kidiplomasia zaidi. Akiandika katika gazeti la New York Times alisema, ndiyo maana nimeamua kuwa tutawapa wa Ukraine mifumo ya juu zaidi ya rocket na zana ambazo zitawawezesha kushambulia kwa usahihi shabaha muhimu kwenye uwanja wa vita nchini Ukraine. Silaha mpya zitajumuisha mfumo wa rocket wa kivita wa M142 HIMARS, afisa mkuu wa ikulu ya White House alisema, ingawa hakufafanua ni ngapi kati yao zitatolewa. Mifumo hiyo inaweza kurusha makombora mengi ya kuongozwa kwa usahihi katika shabaha hadi kilomita 70, maili 45, mbali zaidi kuliko mizinga ambayo Ukraine inayo sasa hivi. Pia inaaminika kuwa sahihi zaidi kuliko silaha za Urusi. Kama hiyo haitoshi, Kremlin imeshutumu Marekani kwa kuongeza mafuta kwenye moto kwa makusudi baada ya Washington kusema kuwa itaipatia Ukraine mifumo ya hali ya juu ya makombora. Msemaji wa Urusi Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari kwamba Washington ilitaka kupigana na Urusi hadi kwa Muukraini wa mwisho. Marekani ilikubali kutoa makombora ambayo yanaweza kufikia shabaha hadi kilomita 70, maili 45. Rais wa Ukraine Zelensky amesema nchi yake haina nia ya kufanya hivyo. Hapo awali, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov alisema mpango wa kuwasilisha silaha hizo mpya kwa Ukraine umeongeza hatari ya kuingiza Marekani katika mzozo wa moja kwa moja na Urusi. Alisema usambazaji wowote wa silaha unaoendelea unaongeza hatari ya maendeleo kama hayo. Shirika la habari la serikali RIA Novosti lilimnukuu akisema, hii haijawahi kutokea, hii ni hatari. Kama hiyo haitoshi, Rais wa Marekani Joe Biden ametoa tangazo kuhusu hatua ya Marekani kutuma mifumo ya makombora ya masafa marefu katika makala ya mgeni uliochapishwa ndani ya New York Times. Kama hiyo haitoshi, Rais Biden pia ameongeza kuwa Marekani haitataka kufanya mzozo uwe wa muda mrefu kuiongezea maumivu Urusi. Pia alisema kuwa hataki vita baina ya NATO na Urusi na anataka kuihakikishia Moscow kwamba hatataka kuishawishi Ukraine kuendeleza vita nje ya eneo lake. Kauli yake kuhusu kumwondoa madarakani Putin inaonekana kufafanua kauli ya awali ambayo haikuandikwa aliyoitoa wakati wa hotuba yake nchini Poland mwezi Machi. Katika mwisho wa hotuba hiyo, Biden alisema kumuhusu rais wa Urusi. Nukuu ya ujumbe inasema, kwa ajili ya Mungu mwanaume huyu hawezi kubakia mamlakani. Hata hivyo, Papa ametoa wito wa kuondolewa kwa vizuizi vya mauzo ya nje ya nafaka, akisema kuwa ngano haipaswi kutumiwa kama silaha ya vita. Huku mzozo wa chakula ukiendelea kuwa mbaya zaidi, Umoja wa Mataifa unajaribu kufikia mkataba utakaoruhusu mauzo ya nafaka kutoka Ukraine ambazo kwa sasa zimeshikiliwa katika bandari ya Bahari Nyeusi na jeshi la Urusi. Kabla ya vita, asilimia 90 ya mauzo ya nje ya nafaka kutoka Ukraine yaliondoka kupitia bandari zilizopo kwenye kina kirefu katika Bahari Nyeusi, lakini kwa sasa zote zimefungwa. Urusi imechukua udhibiti wa karibu eneo lote la ufukweni mwa bahari la Ukraine na kufunga maeneo mengine. Nchi za Magharibi zinaishutumu Urusi kuiteka nyara. Rais Vladimir Putin amekwisha sema kuwa ataruhusu meli za nafaka kuondoka bandari ya Odessa tu kama vikwazo vilivyowekwa na mataifa ya Magharibi dhidi ya Urusi vitaondolewa. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.